Mahakama Kuu imeagiza wanawake wanne waliodhulumiwa kijinsia wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 walipwe fidia ya shilingi milioni 16. Jaji Weldon Korir kwenye uamuzi wake amesema kuwa serikali ilikosa kuchunguza na kuwachukulia hatua wahusika. Gatete Njoroge anaarifu.
Uamuzi wa Jaji Korir umejiri miaka 13 baada ya ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008. Kesi hiyo iliyowasilishwa Februari mwaka 2013 na makundi manne ya kutetea haki za kibinadamu na waathiriwa wanane, sita wa kike na wawili wa kiume waliodhulumiwa kimapenzi, ilikuwa imeishtaki afisi ya mwanasheria mkuu, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, halmashauri ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA, afisi ya inspekta jenerali na waziri wa afya, waliowasilisha kesi wakishtaki serikali kwa kukosa kujiandaa na kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na ghasia zilizosababisha visa vya dhuluma za kimapenzi. Waathiriwa hao pia walidai kuwa dhuluma hizo zilichangiwa pakubwa na maafisa wa usalama waliokuwa wakiongoza operesheni na ambao hawakuwa na mafunzo wala mwongozo katika kutekeleza wajibu wao wakati wa ghasia. Akitoa uamuzi wake, Jaji Korir aliagiza kulipwa fidia ya milioni 16 kwa waathiriwa wanne ambao mahakama ilithibitisha kuwa serikali ilikosa kuchunga haki zao za kimsingi. Jaji Korir akiongeza kuwa afisi ya mwanasheria mkuu na ile ya inspekta jenerali ndiyo itakayogharamia kesi za waathiriwa hao wanne, huku wengine wakiagizwa kugharamia kesi zao.
These officers here, most of them.
Uamuzi huo ukijiri siku ambayo idara ya upelelezi kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza imezindua nambari maalum itakayoshughulikia visa vya uhalifu, miongoni mwao ikiwa ni dhuluma za kimapenzi, dhuluma dhidi ya watoto, mizozo ya nyumbani.
We say fichua kwa DCI. That you have. Fichua kwetu. And we are going to receive the information and we are assured of our immediate action. The moment it is verified and assessed, it is actionable, intelligent from the extraction of the information you have given to us.
It's important to note that a DCI will not try to trace your call, in fact, will be unable to trace your call, and that you can call this number in full confidence and leave a message or speak to somebody at any time.
Simu hiyo ina uwezo wa kupokea ripoti 7 za uhalifu kwa wakati mmoja. Uzinduzi wa nambari hii ambayo haitoweza kumtambua yule anayepiga ripoti ikiwa ni mojawapo tu ya hatua ambazo idara ya DCI inaamini kuwa itasaidia katika kupambana na uhalifu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen katika makao makuu ya DCI.